This is a BMTV.
Amekuwa ICU kwa muda wote alikokuwa Nairobi. Wiki iliyopita kwa mara ya kwanza ametoka ICU. Mashine zote zilizokuwa zinasapoti mwili wake zimeondolewa kwa sababu sasa mwili wake una uwezo wa kujisukuma wenyewe. Mashine zilizokuwa zinamsaidia kuimarisha figo zake, dialysis, imekamilika, viungo vyake vyote ni timamu na mashine zile zimeondolewa. Mheshimiwa Lissu hatumii tena oxygen kwa sababu ana uwezo wa kupumua peke yake. Mheshimiwa Lissu hatumii tena mirija kula chakula. Sasa anakula chakula chake anachokitaka yeye mwenyewe. Juzi kwa mara ya kwanza alikaa. Viungo vyake vyote vimeshaungwa, japo vitahitaji miezi kadhaa kwa viungo kuweza kufanya kazi vyenyewe, lakini kukaa na kaa, sasa anatembea kwenye wheelchair. Na weekend hii kwa mara ya kwanza ameliona jua, kwa sababu baada ya kuwekwa kwenye wheelchair alitembezwa katika bustani za hospitali ya Nairobi, akaliona jua kwa mara ya kwanza akiwa kwenye wheelchair. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunawashukuru sana madaktari katika ngazi zote, kwanza wale waliofanya kazi katika awamu ya kwanza kwa maana ya Dodoma Hospital, waliowezesha kuokoa maisha yake katika hatua ya kwanza. Ilikuwa jopo la madaktari wengi kwa kweli ile siku ya kwanza ya tukio. Aidha tunashukuru jopo la madaktari wa Nairobi Kenya ambao walifika 12 hatimaye katika kumhudumia sehemu mbalimbali za mwili wake, ambao kwa kweli walipigana usiku na mchana katika mazingira magumu.
This is a BMTV.